Hii ni K-News habari.
Siku moja baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kutoa taarifa ya uwepo wa baadhi ya maafisa wa halmashauri kutengeneza mfumo feki unaotumika kukusanya mapato katika halmashauri mkoani Mbeya, hatimaye jeshi la polisi mkoani Rukwa linamshikilia Timothy Ngambeki ambaye ni mtumishi wa halmashauri ya Kalambo kwa tuhuma za kutumia mashine bandia na kutoa risiti feki kwa wananchi na hivyo kuisababishia serikali hasara ya shilingi milioni 39 na laki 5. Mapema akizungumza ofisini kwake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Kalambo Shafi Mpenda amesema mtumishi huyo aligundulika kufanya kitendo hicho baada ya kushindwa kuwasilisha fedha benki na kwamba baada ya ufuatiliaji zaidi kwenye mageti ya ukusanyaji mapato aligundua uwepo wa udanganyifu kwenye utoaji wa risiti. Amesema baada ya kugundua uwepo wa udanganyifu kwenye suala la ukusanyaji mapato, alianzisha utaratibu wa kuweka madaftari ya kusaini kwenye mageti yote yanayounganisha halmashauri za jirani na kuweka watu ambao walikuwa wakifanya kazi ya kupiga picha risiti za ushuru, na wakati mwingine alikuwa akiamka usiku na kufuatilia mwenendo wa ukusanyaji wa mapato kwenye mageti. Amesema kuanzia kipindi cha mwezi Juni mwaka huu 2023, kijana huyo alikuwa amekusanya shilingi milioni 61 na laki 3 na 35, na kati ya fedha hizo kiasi cha shilingi milioni 21 laki 8 na 25 ndizo aliwasilisha benki, huku fedha kiasi cha shilingi milioni 39 zikiwa hazionekani zilipo. Hata hivyo, amesema mpaka sasa wanaendelea na ufuatiliaji ili kubaini kama kuna fedha nyingine ambazo zilikusanywa na kutumika kinyume na utaratibu, na kuwataka watumishi wilayani humo kuendelea kufanya kazi kwa uadilifu ili kufikia malengo ya serikali. Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa ACP Shadrack Masija amekiri kumshikilia mtuhumiwa huyo na kusema kwamba alikamatwa na mashine mbili za ukusanyaji wa mapato, ambapo kati ya hizo mashine moja ikiwa ni ya bandia na nyingine ya serikali, na kwamba atafikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi kukamilika.
Hii ni K-News habari.